Sani, hali imekuwa ngumu.
Mkude, hali ngumu kwa kila mtu sasa hivi.
Awe tunazidiana. Kuna watu wengine wanalalamika hali ngumu, lakini mwenzio yeye ana mabilioni ya hela.
Lakini ndo maisha yamebadilika kwa kila mtu.
Sasa paka wangu wale unawajua, mimi nawauza wale nikuuzie.
Nawajua. Sasa mimi paka wa nini na nyumbani kwangu hakuna hata panya.
Panya hauna?
Sina.
Nikupe ofa basi.
Ofa nini?
Nikuuzie paka na nikukamatie mipanya ya huko kijijini, nikuuzie yote.
BWAKILA.
Baba.
BWAKILA we. Mbona kakolo kakamunialo ile kuwasa bwana? Ha?
Nilikuwa nimelala.
1 jumlisha 1 ngapi?
1 11.
11.
Eti.
Chai umekunywa wewe kweli?
Bado.
Haya, kachukue mkate pale na mayai mawili. Lakini yai moja umpe mamako na yai lingine umpe mdogo wako, sawa?
Yangu, afu mimi nitakula nini?
Kula nini pumbavu, kula 9 yalobaki.
Halo.
Yes, mani.
Mkude Simba hapa, aka Mitinchakalaboti Platinum Baby.
Mkude, Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana, ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli?
Na video yangu na shuti, naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
BWAKILA,
Mjomba.
Wewe hujaenda shule leo eh?
Shule hamna leo, hamna shule.
Kwa nini?
La saba matokeo si yametoka leo.
Kwa hiyo kama matokeo ya la saba yametoka, wanafunzi wa darasa la tatu hamwendi shule.
Kwenye mtihani wao walimu swali tuambia shule hamna. Kwenye matokeo tunaenda kufuata nini tena mjomba? Vitu vingi vya kujiongeza.
BWAKILA.
Anko Stani.
Hivi kweli mpaka leo hii hujui wakati uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mjomba, mjomba, mjomba wewe.
Alafu acha masiala, maana umefeli mitihani yako yote.
Nimefeli?
Kama huwa sayansi umefeli sana.
Mwanaume kaba, mwanaume kaba, mwanaume koromero, mwanaume kaba.
Una maana gani?
Usiniambia niwe na kaba nisiwe natoa vitu vyangu moyoni ovyo ovyo.
Kivipi yani?
Sasa ningejibu ningetoa vitu vya moyoni ulivyonizuia nisitoe toe. Mwanaume kaba.
Sio tena unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mimi nirudie makosa 2016, niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92.
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili? Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna Mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina tu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako yeye halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.
BWAKILA, we unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Loda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe BWAKILA. BWAKILA, BWAKILA. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira zachoni neno kucha ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba BWAKILA. Maswali mengi kwani wewe? Lo, umeamka nini wewe?
Logo mbona ukile? Hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
BWAKILA,
Mjomba,
unasoma ndoto yako baadaye unataka kuja kuwa kama nani?
alocha kumwomba Mungu anjalie nisije kuwa kama wewe.
Nini wewe?
Mungu anjalie nije kuwa kama wewe, yani tufanane.
Tufanane vipi yani?
Si kama hivyo unapata hela unaungana nake. Unamjengea nyumba mwanamke nyumbani kwenu ujengi. Mamako anakwambia usinywe miduku, usikii unazidi kunywa miduku kila siku kama hivyo.
Shwari bwana, mi niko da bwana, nasema niko da.
Uko da? Uko da sehemu gani?
Ah, niko posta huku.
Posta?
Eh.
Posta kuna nini?
Ah, we si unajua kuhusu na nini nilivyokuambia. Sasa maumivu yamezidi sana, nimeona bora nije huku.
Maumivu ya nini?
We si nilikwambia mimi nina jipu paja hili la kushoto hili sasa limekuwa linavuta vuta sana usiku mpaka silali sasa.
Kwa hiyo huku kote hujaona hospitali mpaka uende posta.
Ya. Sasa mimi nimeuliza watu wameniambia yuko huku posta maeneo ya Ikulu huko.
Ikulu? Sasa Ikulu unaenda kufanya nini?
Yaani tuseme kweli au unatania hujui kazi ya mheshimiwa?
Mheshimiwa kazi yake nini?
Kwani wewe nimekwambia kwenye paja la kushoto kuna nini?
Jipu.
Sasa naenda kwa mheshimiwa akalitumbue.
BWAKILA we.
Mtoto mkule Simba.
Uongee na mjomba wako akupe nauli sikukuu ya Idi uje ulie huku nyumbani Morogoro.
Mwe, nije mnilishe magimbi.
Astaghfirullah. BWAKILA unasahau magimbi asili yako kisa kuwa mjini.
Wa mjini vipi bwana? Magimbi ana siku zake. Sio sikukuu ya Idi unilishe gimbi mimi.
Ya. Kwani huko nyi sikukuu wenzetu mnakulaga nini huko?
Biliani, mjomba kamua pilau, kachinja kuku, mara kaangusha mbuzi, siku nyingine ng'ombe, huku na huku kaangusha ngamia hapo.
We BWAKILA. Ah.
Wewe tulia. Sambusa, haya, kaja huku kataa soseji, kuku mzima kanga, bata.
Hey, sasa mbona unataja taja vitu vingi vingi wewe?
Utulie, yale nyama pori hapa hajaleta twiga, hatujala vitu vitumbu asubuhi chai ya maziwa karoti.
Eh, BWAKILA mbona nchanganya changanya? Mwambie mjomba wako anitume nauli nije huko tule.
Anko, kuna jambo nimedadisi dadisi dula.
Sema. Aha.
Dabdala Ismaili, nimegundua jambo.
Jambo gani?
Shule si anapata mia yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili sio amemnywesha sio amefanyaje? Ndio maana shule anapata mia yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.
EFM Mtwara.
Anko.
Niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu?
Asa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah. Sasa watu wanavyosema akili nywele alafu wewe ukanunue nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo Yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
103.3 Mbeya.
Mjomba, ukiona kimya hadi saa 4 ufunge mlango usirudi.
BWAKILA, unaenda wapi?
Tunaenda kutembea siku kuna Abdalla Dula Ismaili huko
Uko wapi?
klabu.
Klabu? Wewe hata miaka 18 hujafikisha, klabu unaenda kufanya nini?
Mbona tunaenda genzio?
Lini umeenda klabu wewe?
Jama, siku zote hizi tunavyokuwaga tunaenda kuswali tarawih. Tunaenda klabu wenzio.
BWAKILA, hivi akili zako umeziweka wapi?
Klabu.
93.7 EFM Tabora.
BWAKILA, katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana?
Mjomba, mifuko ya rambo.
88
BWAKILA, mbona chips ulizozileta zina michanga?
Mimi nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe ka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga?
Tena nimesahau majivu. Nikuletee.
92.5 EFM Dodoma, Tabora.
Mjomba,
Anko.
nadhani sasa umeyaamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.